Na imani kwa tafsiri ya Uislamu ni kukubali ndani ya moyo wako mwanadamu, na kutamka kwa ulimi wako na kufanyia kazi yale ambayo umeyakubali kwenye moyo wako na ukayatamka kwa vitendo vyako ukayafanyia kazi. Sasa mtu akiwa na imani, kawa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo atakuwa ni mtu mwema, kwa sababu anafuata kile alichomwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaacha kile alichomkataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameamrisha mema na amekataza mabaya. Haya aliyoyakataza haya ndio sababu ya kuvunjika amani. Mtu akiwa anaacha yale ambayo aliyoamrishwa ndio sababu ya kuvunjika imani. Unakuta kwamba hili kongamano kila kitakachozungumzwa pale kitakuwa kinarejea kwenye mambo ya amani na mshikamano. Unajua, pengine watu wakawa na ufahamu mbaya wakati fulani kuhusu Uislamu, kwamba labda ni dini ambayo labda ina uadui na watu. Hapana, dini ya Uislamu ni dini ya amani, na wakati wote sisi tunaomba amani.